Ya safi na najisi ikawekwa. Elohim wa mbinguni akasema wazi, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kuna vilivyo na kwato zilizopasuka na vinavyotafuna vimeruhusiwa, lakini vingine akasema la, si kwa mateso, bali kwa ulinzi wa maisha. Chagua kilicho safi kulingana na neno. Mwili ni hekalu, usiutie unajisi. E mwanadamu, sikia wito wa mbinguni. Utii huleta uzima, uasi huleta maumivu. Chagua kilicho safi, mpende Elohim, njia yake ni uzima, jana, leo na milele. Nguruwe na vilivyo majini bila magamba, ndege walao mizoga, akasema la, si kwa sababu ya chuki au mapokeo, bali kwa hekima ya Muumba wa miili. Dunia yasema kula chochote, lakini Biblia yasema chagua kwa hekima. Utii si utumwa, ni ishara ya upendo kwa yeye ajuaye mwanzo na mwisho. Chagua kilicho safi kulingana na neno. Mwili ni hekalu, usiutie unajisi. E mwanadamu, sikia wito wa mbinguni. Utii huleta uzima, uasi huleta maumivu. Chagua kilicho safi, mpende Elohim, njia yake ni uzima, jana, leo na milele. Isaya alipaza sauti akasema kwa onyo, kuna watakaokaidi hata mwisho, lakini sisi tumeitwa kuwa nuru, tutunze mwili na roho kwa uaminifu, sio tumbo tu, bali utiifu wa moyo. Kula ni ibada, chaguo ni ushuhuda. E kizazi cha sasa, simama katika kweli, rudini kwenye neno, ndipo uzima ulipo. Chagua kilicho safi kulingana na neno. Mwili ni hekalu, usiutie unajisi.